Usisahau kusubscribe, like na comment.
Leo tutazungumzia ishu ya mashine. Mashine ya kusaga mchele, mtama, mahindi, I don't know, lakini ni ishu ya mashine. Leo tutazungumzia ishu ya nyundo. Nyundo ya kuvunja mawe, kuta, sijajua. Lakini leo tutazungumzia ishu kuhusu nyundo. Kubwa, ndogo, mashine kubwa, ndogo, ipi inayofaa? Kwanza kabisa ni kukaribisheni kaka zangu, dada zangu mlioichagua chaneli yetu na kujisubscribe. Mada ya leo. Kwa nini leo ni pendelee kuzungumzia ishu ya nyundo? Nyundo mvunja mawe, nyundo mvunja kuta. Kwa nini leo niamua kuzungumzia ishu ya mtwangio? Mtwangio wa kutwanga mchicha, wa kutwanga muogo, wa kutwanga mtwangio. Lakini leo kwa nini niamue kuzungumzia ishu ya mashine? Zina nini hizo mashine mpaka leo zizungumziwe? Nimetumia majina tofauti ili muweze kupata which mashine I'm talking about, ili mupate kuelewa mashine design gani nitaka kuzungumzia leo, ili mpate kuelewa nyundo design gani leo nitaka kuongelea, ili mpate kuelewa ni mtwangio kweli wa kutwangia sombe ndio nitaka kuzungumzia leo. Naongea na watu wakubwa kwa hizo njia nilopita, natumai kuwa nimeeleweka. Kwenye ndoa zetu wanawake wengi wana complain, na complain zao zinaendana na mume wangu mashine yake ni ndogo, mume wangu mtwangio wake mdogo, mume wangu nyundo yake ndogo. Licha ya wanawake wanao complain, kuna waume pia wamepoteza kujiamini fulani, kisa mashine yake ni ndogo, kisa mtwangio ati ni mdogo au nyundo ni ndogo. Mazungumzo yetu ya leo yanatulazimisha sisi kama wanadamu tukubaliane na kwamba wanadamu hatuko sawa. Kuna warefu, kuna wafupi, kuna wanene, kuna wembamba. Sote ni binadamu. Mada yetu ya leo inatualika tuelewe kwamba hata vidole vyetu vya mikono havijalingana. Kuna vifupi, kuna virefu. Mambo ni kama vile haya, mitihani inayotukuta leo kina mama ndani ya ndoa zetu, ati waume ni vibamia, waume wamelingana na vijidagaa, waume wamelingana na mishumaa. Ni kwa sababu tuliweka masikio yetu pamba, tulivyokatazwa tusikurubie uzinifu, tukaukurubia, tukajikuta tumeonjwa kabla ya kuolewa, na tunajikuta ndani ya ndoa zetu waume zetu levo zao kitandani zimekuwa chini kulikoni levo za wale tuliowaona huko kabla ya kuolewa. Mambo kama vile hayo yanatukosti. That's why wanawake wengi ndani ya ndoa zao wanalia, mume wangu hivi, mume wangu hivi, mume wangu hivi. Ni kwa sababu wanakutana levo za waume zao ni ndogo kulikoni levo za wanaume waliovuma nao kabla ya kuolewa. Maji yamemwagika, lakini itabidi yazoleke. Wale mlivuma, mlienjoy, levo zilikuwa juu, lakini wale hawakukuona kama wewe ni malkia unafaa uvishwe taji. Akaja akakuona huyu akakuvisha taji, na leo unaitwa Mrs. fulani. Sasa upungufu wake kama ni kwa sababu ni hiyo mashine yake ni ndogo, hakujaharibika chochote, kwa sababu na udogo udogo wake wote hiyo mashine ina nguvu za kuvunja milima.
Na udogo udogo wake hiyo nyundo ina nguvu za kuvunja mawe, kuvunja kuta. That's why nasema maji yamemwagika lakini yatazoleka. Mwanamke unaweza ukamsikia analia, mimi matatizo yangu ni kuwa mume wangu ni mdogo. Basi ikiwa wewe unalia kuwa matatizo yako mumeo ni mdogo, kuna mwingine matatizo yake mumewe ni mkubwa zaidi, mkubwa mpaka daktari kamvisha kikomo. Baba, hiki kikomo usizidi hapa. Ikiwa wewe you complain kuwa mumeo ni mdogo, hutashiba, basi kuna mwenye ana complain mumewe ni mkubwa kuchupa mipaka, na yeye pia kushiba hashibi na anaambulia maumivu mpaka daktari kamuonyesha mahali, baba wewe usizidi hapa. Kumbe kila kitu kina uzuri wake na ubaya wake. Wewe ukilia mumeo ni mdogo, hata kushibisha, angalau wewe hupati maumivu ya aina yoyote. Basi kuna mwingine kilio chake mumewe ni mkubwa, kushiba hashibi na maumivu pia yuwayapata. Wewe ukilia mumeo mtwangio wake ni mdogo, hautakutwanga ukanoga. Kuna anaolia kuwa yeye mtwangio wake ni mkubwa, kumtwanga akanoga humtwangi na unamuumiza pia. Mume uliyebahatika, sintosema wewe uliopata mkosi, maana sio mkosi. Hiyo ni neema miongoni mwa neema, japo unaiona kama labda ni upungufu fulani. Hakujapungua chochote hapo, hakujapungua chochote kwa sababu ati wewe ni mdogo. Kuna wenyewe ni wakubwa, maana ukimtazama ni mtwangio kabisa, lakini kilio chake ni kwamba wakati wa kumpa asali mkewe, mzunguko wa damu hauzunguki vizuri ukafika mpaka mwisho wa mtwangio, inabidi aushikilie mwanzo mpaka mwisho. Mume anaojifikiri kama amepungukiwa na kitu, hizo fikra azitoe kichwani mwake, kwa sababu si kweli, hajapungukiwa na chochote. Angalau yeye ni mdogo, lakini anafanya kazi very well. Katika maisha ya kila siku, usiwe unamtazama yule aliyekuzidi, mtizame yule ulomzidi. Hapo utaona kama vile position yako kuna mtu pia naye anaitamani. Wewe ukilia kama mashine yako ni ndogo, huwezi kumlisha mkeo akashiba, geuka umtazame ambaye yeye mashine yake ni ndogo na haifanyi kazi au inafanya kazi kwa muda. Maana kuna wanaume wanafanya kazi kwa muda, huu mwezi ndio, huu mwezi hapana, hii wiki ndio, hii ndio wiki ya kufuata hapana. Hapo unaweza ukaona kama una kitu ambacho kuna mwingine anakitamani angalau angelikipata hicho kidogo, lakini kikawa kinafanya kazi vizuri. Sasa usijione ati wewe ni mdogo, unungunike, unyongonyee, nimekosewa na kitu, nimepungukiwa na kitu. Hujapungukiwa chochote. Ulichopungukiwa ni hivyo, unajisikia kama wewe una upungufu fulani na uaminifu umekupotea. Unakuwa kama driver anaoendesha gari bila kujiamini, na abiria anahisi kabisa driver naye ni drive hajiamini, tunakokwenda huko hakuna salama. Huyu anaonilisha asali hana uhakika kama kweli hii asali italika mpaka mwisho Na mimi sina uhakika kama nitakula asali nishibe. Hapo ndipo palipo matatizo, hapo ndipo palipo msukosuko. Lakini mwanaume ukikaa chini ukavunja hiyo picha ulioweka kichwani kama sijiwezi, yote yatokana na kuwa mimi ni mdogo, huenda ukikaa chini ukavunja huo ukuta uliojijengea ndani ya kichwa chako, everything will be alright. Na huyo unayemdrive atasikia kabisa, dereva anaoniendesha tunakoelekea ni kuzuri. Unapopoteza kujiamini, huenda hatutafika, huenda sintamfikisha, huenda sintamshibisha. Ndiyo pale na mke anahisi kama there is something wrong na mambo hayaendeki kama vile alikuwa anataka. Kesho kesho kutwa rafiki yako anavuma naye, jirani yako anagusa, na wapita njia pia wanagusa, kwa sababu wewe driver haujiamini, kwa sababu wewe nyundo hujiamini kama kweli unaweza kuvunja mawe. Kwa leo ni waacheni, natumai kuwa sikuwaboeni.
Usisahau kusubscribe, like na comment.